10, 2020, sisi kwa pamoja tunapenda kutoa tamko kama wadau wa amani katika mkoa wetu wa Rukwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake kwamba kwa kipindi hiki ambacho Watanzania tunaelekea uchaguzi wa kuwapata viongozi katika nchi yetu ya Tanzania, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani, kwa siku ya tarehe 28 Oktoba 2020, tunapenda kuwasihi raia wote wa Tanzania kwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu kwamba kuna baadhi ya watu wanaojitokeza kuchochea vurugu ambayo lengo lake ni kuhatarisha amani ndani ya nchi yetu kwa kupitia kauli zao na vitendo vyao. Hivyo kwa pamoja wadau wote wa kamati ya amani tunapenda ifahamike kwamba wito wetu mkuu kwa watu wote na taasisi zote ambazo ni wadau wa uchaguzi kuzingatia sana suala la kutenda haki kwa kipindi cha uchaguzi, kuzingatia misingi ya sheria kama ilivyowekwa katika Jamhuri yetu ya Muungano kwa kipindi cha uchaguzi, lakini kuheshimu taratibu zilizowekwa katika kufanikisha swala zima la uchaguzi kufanyika kama ilivyopangwa. Tukiwa wadau wa amani, tunaamini kabisa kuwa amani ni tunu pekee ambayo sisi Watanzania tumepewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo tuna kila sababu kuheshimu, kuilinda na kuitunza ili isitoweke wala kuvunjika. Kwa kuwa amani ikivunjika, wahanga wakubwa ni sisi raia wote wa Tanzania, wakiwemo wazee wetu, wanawake, watoto pamoja na watu wote wenye mahitaji maalum. Ifahamike kuwa mahali palipo na amani ndipo panapofanyika kazi na shughuli za kuleta maendeleo. Hivyo ni vyema ikafahamika kwamba kila mtu awe mlinzi wa amani yake yeye binafsi na jamii inayomzunguka. Hivyo tunataka kusema kwamba vijana wajiepushe na vishawishi, kwa mfano kuandamana, ikiwa ni pamoja na kutumika kufanya fujo, kwa kuwa watakabiliwa na sheria za nchi, na ni wazi kwamba wale walio na nguvu wataweza kukimbia kwenda mbali kujificha, wasio na uwezo watabaki kuhangaika. Na upande wa viongozi wa dini, imebainika kuna watu wanajitokeza wakiungana na watu wanaohamasisha vijana kufanya fujo ili waweze kuandamana kipindi cha uchaguzi. Sisi kama viongozi wa kamati ya amani ya mkoa tunawaomba viongozi wote wa kidini wasijihusishe kabisa na mambo ya namna hiyo katika siasa kuelekea uchaguzi mkuu, kwa sababu kwa kufanya hivyo inafahamika kabisa kwamba sio vizuri, kwani moja ya kazi kubwa ya taasisi za kidini ni kuhubiri amani na umoja wa raia katika nchi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sisi viongozi wa dini kama wadau wa amani tumekubaliana kuwa na siku maalum ya kufanya maombi kwa ajili ya amani kabla ya siku ya uchaguzi ya tarehe 28 Oktoba 2020. Siku maalum iliyoandaliwa na kamati hii ya amani ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 10, siku ya Jumatatu, na maombi haya pamoja na dua vitafanyika kwenye viwanja vya sekondari ya Kizwite kuanzia muda wa saa 3 asubuhi. Hivyo tunawasihi raia wote wanaopatikana ndani ya mkoa wetu wa Rukwa katika dini zote Kuhudhuria siku hiyo ili kuungana pamoja kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee wale viongozi waliochaguliwa, lakini pia aondoe ghasia na fujo zinazoweza kujitokeza siku hiyo ya uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wapendwa waandishi wa habari, mimi ni Askofu Ambele Mwaipopo wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, ambaye ni mwenyekiti wa muda wa kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wetu huu wa Rukwa. Tumekaa hapa viongozi wa dini katika kamati yetu, katika umoja wetu, kutoa tamko na kukubaliana mambo kadhaa kama viongozi wa kidini. Kuna kaimu mwenyekiti kama nilivyosema, ambaye ni Ambele Mwaipopo, mimi ninayezungumza. Kuna kaimu katibu mtendaji wa kamati yetu ambaye ni Emmanuel Adam Sikazwe, mchungaji kutoka kanisa Moravian. Kuna katibu msaidizi Ustadhi Mohamed Adam kutoka BAKWATA, na kuna mjumbe Hassan Said Hassan kutoka BAKWATA. Vile vile kuna padri kutoka kanisa Katoliki. Tupo hapa kutoa tamko letu kutoka viongozi wa kidini ambalo linahusiana na mambo ya amani katika nchi yetu, hasa kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Tunatoa tamko hili kwa nia nzuri kabisa, hasa tukijali amani katika nchi yetu, tunu ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu katika taifa letu hili, kwamba tuiendeleze wakati huu na baada ya uchaguzi, ili shughuli zetu ziendelee kwa usalama, zile za maendeleo. Sasa nimwombe katibu.
Nafasi yetu kama viongozi wa dini katika nchi hii ya Tanzania ni kuhamasisha wananchi wote kwa ujumla kulinda swala zima la amani. Hakuna utofauti katika fikra za watu kwamba amani ni jambo la msingi sana, kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lazima kuhakikisha watu wanatumia haki yao ya msingi ya kupiga kura, lakini katika misingi ya kulinda amani, kama ilivyosisitizwa vile vile katika kamati ya amani ambayo imeundwa na viongozi wote wa kidini katika mkoa wetu wa Rukwa, ni kwamba watu wote lazima wahakikishe wanakuwa ni wadau wa kulinda amani, na tumesisitiza kwamba bado suala la haki lazima lilindwe na watu kufata misingi ya sheria ili kuto kuleta upenyo wote ambao inaweza kuwa ni sababu ya kuhamasisha vurugu na kuvunja amani katika nchi yetu.